Mimi naamini katika Biblia. Biblia inasema kwamba mume ataachana na wazazi wake na ataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. That's my point about marriage. Mambo ya kwamba wao wanataka kufanya nini, wanataka kufanya nini, kimpango wako. Wewe unautaka? Sidhani. Nimeona statement za nchi nyingi za Afrika, nimeona statement ya nchi yetu hapa, nimeona statement za wapi. Hii mambo ni bargaining kubwa sana all over the world. Lakini ninafikiri kitu kimoja. Nchi ikisimama, dunia ikisimama katika neno la Mungu, kuna baadhi ya mambo hayawezi kupata mjadala katika dunia. Watu wamrudie Mungu. Na mimi wosia wangu ni kwamba watu warudi kwa Mungu, watu wamwabudu Mungu. Kuna kitu nyie mnakifanya, niseme kitu gani? Kuna especially waandishi wa habari. Kuna vitu pengine visingekuwepo kabisa, lakini mnavimobilize. Chochote ambacho ni dhambi. Kwa mfano mimi kunywa pombe ni dhambi, haifai. Kwa mfano mimi kuua ni dhambi, haifai. Kuwa CCM ni dhambi, haifai. Dhambi yoyote ile kwangu mimi haifai. Sio kigugumizi. Yaani nachotaka kusema ni kwamba sitaki hili jambo kwangu liwe specific. Na mnapofanya haya mambo kuwa specific, mnaya amplify. Lakini naweza nikasema hivi, mimi siwezi kuona mtu anaumizwa ama anauawa kwa sababu ni shoga. Yaani siwezi kuwa sehemu ya sheria ya mtu auawe kwa sababu ni shoga. Siwezi. Yaani nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe unataka kumuua shoga. Nachosema ni kwamba wana haki ya kuishi. Wewe unataka kuwaua, wewe unataka kuwaua, wewe una mamlaka gani? Yaani wewe unataka kuwaua ama yani kwangu mimi ni kwamba hivi, hawa watu wameamua kufanya mambo haya, wewe hupaswi kuchukua mkono na kuwaadhibu ama kuwakata ama kuwaua. That's one I cannot agree.
Mfano mimi Lema, mimi hapa nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe. Unayetaka kumuua shoga, nitakupinga. Nachotaka kusema ni kwamba wana haki ya kuishi. Afu wewe unayetaka kuwaua wewe ni nani wewe? Una mamlaka gani wewe? Eh? Maana watu wameamua kufanya mambo haya wao wenyewe wameamua kama watu. Wao basi kuchukua mkono wako na kuwaadhibu ama kuwaua. Hicho ndicho sitaki. Cha msingi watu turudi kwa Mungu. Is that's how Lema amestate kwenye this video ambayo umeiona hapa. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Maris. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na Mungu akubariki. What's your comment kuhusiana na kile ambacho Lema amekiongea?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.